Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Whozu bana kumkataa mwanadada Tunda Kapasino na kummwagia sifa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba hakuwahi kuona mwanamke kama Wema Abraham Sepetu. Ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bana tulipokea taarifa ya bwana mkubwa Whozu bana kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa madai ya kwamba Wema Abraham Sepetu alikuwa anamchunguza juu ya mwanadada Tunda Kapasino ambaye amekuwa akiforce sana kurudiana na bwana mkubwa Whozu, na tukaona kwamba Whozu na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana the Tanzania Sweetheart penzi lao lilivunjika bana. Kiukweli lilikuwa ni penzi la taifa kwa maana kwamba lilikuwa na mizozo na gumzo jingi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba wao walionekana kama wameendana na wao kuwajibu baadhi ya mashabiki zao kusema kwamba ni ngumu sana kuachana, kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu alisema ni ngumu sana kuachana na Whozu, na hata pia Whozu aliweka wazi kusema kwamba ni ngumu sana kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba wao ni watu ambao walikuwa na ile close relationship, kwa maana kwamba walikuwa na mahusiano ambayo ya kuaminika mno, na kusema kwamba ni ngumu sana kuachana. Sasa baada ya kupokea taarifa hizo, Mange Kimambi alichana kutuweka wazi kwamba Wema Abraham Sepetu bwana na bwana mkubwa Whozu ilikuwa ni ngumu sana kuendelea kwa wote, kwa sababu Wema Abraham Sepetu umri umekwenda, lakini Whozu ni kijana mdogo mwenye matamanio bado, kwa maana kwamba anahitaji kuwa na vijana wenzie. Kwa Wema amekuwa ni mtu ambaye akifuata tu jina na kuna kitu ambacho alikifuata kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Alipoona kwamba amekipata, basi ikawa rahisi sana kusign out kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kuamua sasa kurejesha penzi lake kwa mzazi mwenzie Mama Lola. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino, licha ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawezi kurudiana na Tunda, sijui kwa maana kwamba kuna mengi ambayo amepitia kutoka kwa Tunda, ndio maana aliona kuwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu ni muongo, kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu anatakiwa atafute mwanaume wake ambaye atakayeendana naye, kwa maana kwamba aachane na bwana mkubwa Whozu. Haya ni maneno ambayo alituweka wazi mwanadada Wema Abraham, amini mwanadada dada wa taifa hapa namzungumzia mwanadada kutoka Marekani bana, mwanadada Mange Kimambi kuweka wazi juu hiko ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa tunaona bana siku ya leo bwana mkubwa Whozu anaamua kumwagia sifa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba Wema ni mwanamke wa maisha yake, na hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii cha mwanadada Tunda Kapasino kusema kwamba hata iweje bana, Whozu hawezi kuachana na mwanadada Tunda, kwa maana kwamba atazunguka kote, lakini kwa Tunda bwana ndo Kigoma mwisho wa reli, kwa maana kwamba ni mwanamke ambaye hawataweza kuachana. Hii ni kutokana na mambo ambayo alishakuaidiana kipindi cha nyuma, na hii ni kutokana na maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Tunda Kapasino kusema kwamba Wema anajisumbua tu kutamani kurudiana na Whozu na ni ngumu sana kurudiana naye, Whozu ni mwanaume wangu mimi. Sasa baada ya maneno hayo tunamwona bwana mkubwa Whozu anamjibu mwanadada Tunda Kapasino na kusema kwamba siwezi kurudiana naye na hata haiwezi kutokea hata siku moja mimi nikarudiana na Tunda. Na ikumbuke kwamba kama mimi ningekuwa nimeachana na Wema Sepetu, basi sidhani kama ningeendelea kuwa na picha zake kwenye akaunti yangu, sidhani kama ningeendelea kuwa na namba zake. Mpaka hivi sasa nina namba za Wema na naendelea kumpigia simu na tunawasiliana, na kila siku inapofika asubuhi huwa nampigia simu kumjulia hali na kumwomba msamaha juu ya hayo ambayo ametokea. Naamini ya kwamba kuna siku Wema atarudisha moyo wake nyuma, nitarudiana naye, na mimi ndio mwanaume ambaye nimeahidi kuzaa na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Whozu kumwambia mwanadada Tunda Kapasino kwamba asiwe mtu wa kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba huenda akarudiana naye, ni ngumu sana yeye kurudiana na mwanadada huyo, kwa maana kwamba ana mengi ambayo amepitia kutoka kwake, na kwa sasa hivi kiukweli amekuwa ni mtu ambaye kama vile anajiuza, kwa maana kwamba ni mwanamke ambaye hana heshima wala adabu. Kwa hiyo ni ngumu sana kurudiana naye, japokuwa kumekuwa na maneno mengi ambayo aliyazungumza mwanadada Tunda Kapasino ya kumjibu bwana mkubwa Whozu kumwambia kwamba amekuwa ni bogus na amekuwa ni mtu ambaye kushikiwa akili, amekuwa ni mtu wa kuendeshwa, baada ya kuona kwamba kama vile amekuwa kuna ugumu hivyo kurudiana naye, na kusema kwamba hata mnavyomuona huyo Whozu amekuja mjini kwa sababu ya kwangu mimi, na hata pasipoti mimi ndo nimemtengenezea bwana. Kwa hiyo ni kama dharau hivi ambayo ameonyesha kwa bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba ametoka kijijini huko kwao Moshi kuja mjini, ameletwa na mwanadada Tunda. Kwa hiyo kwa haya yote bana, amesema kwamba ni ngumu sana yeye Tunda kuachana na Whozu, japokuwa Whozu anasema kwamba hawezi kurudiana na mwanadada Tunda Kapasino, kwa maana kwamba anaendelea kumwagia sifa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba chimama wake bwana ndio sehemu ya maisha yake, na kusema kwamba haya ambayo ametokea hata yeye mwenyewe anashangaa kwa nini Alifikia uamuzi wa kumpiga kwa sababu aliahidi ya kwamba ni ngumu sana kumpiga mwanadada Wema. Kwa hiyo huenda ikawa labda aliendewa kwa mtaalamu bwana. Kwa hiyo kwa maneno haya ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Whozu imeonyesha dhahiri ya kwamba huenda mwanadada Tunda Kapasino bwana alimuendea kwa mganga bwana mkubwa Whozu ili aachane na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Alihisi ya kwamba huenda atarudiana naye kwa maana kwamba wamlee mtoto wao Lola bwana. Lakini tunaona hata Lola naye pia anaonyesha kwamba kama vile bado anampenda mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba kila siku akiwa anamsumbua mama yake ampeleke kwa Wema, japokuwa hajui kile ambacho kinaendelea kwamba yeye na babake wameachana bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeleta simanzi na watu wengi kusema kwamba ni bora wangerudiana ili waendelee kumlea mtoto ambaye tayari alishamzoea mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa malezi ambayo alikuwa anamlea kuliko mama yake Tunda. Amekuwa ni mtu wa kuadaika daika tu na wanaume kiasi kwamba amekuwa ni mtu ambaye hana malezi mazuri. Kwa hiyo hata mashabiki nao pia wameliafiki bwana mkubwa Wema Abraham, amini bwana mkubwa Whozu na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana warudiane ili wamlee mtoto wao huyo Lola, kwa maana kwamba Tunda Kapasino bwana kama vile hana uwezo wa kumlea huyo mtoto, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye kama macho juu hivi. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Whozu kufungua kusema kwamba hawezi kurudiana na mwanadada Tunda Kapasino, japokuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii na kumwagia sifa kede kede mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba ndio sehemu ya maisha yake. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea juu ya hawa unahisi kwamba penzi lao huenda likarejeshwa na mashabiki au ni rumors tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini ndio tunaona video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Kwa hiyo tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Ciao.